Amani, mshikamano na umoja, maendeleo ni rahisi kupatikana. Kwa hiyo mimi nitahamasisha au nitahakikisha umoja, amani wa kata ya Lepurko itakuwepo na itakuwa imara, kwani naamini ndio kichocheo cha maendeleo ya wananchi wa kata hii. Baada tu ya mvua za masika, kipindi chote kinachofuata ni watu kuteseka, hawana maji, usiku na mchana watu wanahangaika kutafuta maji. Kwa hiyo nitaweka nguvu zangu nyingi, akili zangu zote kuhakikisha maji yanapatikana kwenye kata hii.
OLDONYO MEDIA, habari karibu nawe.
Baba ukaitimize, naomba Baba ukawape njia ya kukamilisha katika jina la Yesu. Tunazidi kuomba amani katika uchaguzi unaokuja. Tunaomba Mungu amani yako itawale Tanzania, amani yako itawale Tanzania. Tunakataa kumwagika kwa damu, tunakataa kila dhoruba katika jina la Yesu. Neema yako Mungu iwafunike watoto wako katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Tumshangilie Mungu. Ndugu yangu, hongera sana. Mungu awatangulie, Mungu awafunike, Mungu awape uongozi bora, Mungu awape uongozi uliobarikiwa katika jina la
Safi. Wana CCM punga mikono namna hii. Chama cha Mapinduzi Tanzania, Chama cha Mapinduzi Tanzania. Samia kasema tuimarishe chama, tuimarishe chama wa Tanzania. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Cha Mapinduzi cha CCM we chama chetu, mwenyekiti we wa chama chetu, chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. CCM hoye! CCM safi! Lepurko safi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lepurko, viongozi wa kamati ya siasa ya kata, itifaki kiziwa imezingatiwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku njema ya leo ya kufika hapa kama diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lepurko. Nimefika hapa kuchukua fomu ama kutimiza takwa la kikatiba kama diwani mteule wa kuchukua fomu ya kuomba sasa wananchi wa kata ya Lepurko kunipigia kura niwe diwani wa kata hii. Ninachowaomba, wakati wa kampeni nilisema mimi nitakuwa ni diwani wa amani na mshikamano. Kwenye amani na mshikamano, kina mama na kina baba, vijana, tutakuwa huru kufanya shughuli zetu za uzalishaji na biashara kwa amani na mshikamano. Nikishinda na nitashinda, shughuli za soko hili zitaendelea kuimarishwa nikishirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya vitongoji, vijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, nikushukuru, nikutakie usindikizaji mwema ya mimi kuweza kuchukua fomu hii, lakini niwatakie wananchi wote mlioko hapa mfanye kazi za biashara kwa amani na mshikamano. Lakini muhimu, nikiwa diwani itapendeza mkamchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi.
Lorinyu Tumba Mkoosi, diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lepurko. Namshukuru Mungu sana kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kuniteua kuwa mgombea udiwani wa kata, na baada ya kuwa nimeteuliwa na chama, leo ilikuwa ni siku yangu ya kufika hapo ofisi ya kata, kwa maana ofisi ya mtendaji ama ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa kata, kuweza kuchukua fomu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi tayari kwa ajili ya Kuanza mchakato wa kuanza kuziomba kura hizo kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10. Katika kata ya Lepurko, nachomshukuru Mungu ni kata naifahamu vizuri, watu wake ni watu wema, watu wanapenda maendeleo, wanapenda kufanya kazi. Kwa kazi yangu kama diwani ni kuwa kiungo cha kuwezesha shughuli zao hizo za kujiletea maendeleo kuweza kufanyika kwa uwepesi zaidi na kwa uharaka pia. Lakini lingine kubwa, ninaamini kwamba penye amani, mshikamano na umoja, maendeleo ni rahisi kupatikana. Kwa hiyo mimi nitahamasisha au nitahakikisha umoja, amani wa kata ya Lepurko itakuwepo na itakuwa imara, kwani naamini ndio kichocheo cha maendeleo ya wananchi wa kata hii. Kwa hiyo nitawaomba wananchi wangu wote kwa pamoja tushirikiane kudumisha tunu hiyo muhimu ambayo tunajua ndio nyenzo kuu muhimu ya kwa wananchi wetu kuweza kujiletea maendeleo. Kwa miaka mingi kata yetu ya Lepurko tumekuwa na tatizo kubwa sana la maji. Baada tu ya mvua za masika, kipindi chote kinachofuata ni watu kuteseka, hawana maji. Usiku na mchana watu wanahangaika kutafuta maji. Kwa hiyo nitaweka nguvu zangu nyingi, akili zangu zote kuhakikisha maji yanapatikana kwenye kata hii. Lakini la pili, malisho, maeneo ya malisho. Tumekuwa na migogoro ya hapa na pale kwenye sehemu zetu za malisho. Ukizingatia kata hii, asilimia kubwa ya wakazi wake ni wafugaji na wafanya biashara ndogo ndogo. Sasa katika kipaumbele cha ardhi kwa maana ya eneo la malisho, nitahakikisha maeneo yote ya malisho yanatunzwa na mipaka kati ya vijiji na vijiji vinaimarishwa, na sehemu zetu zote zile tengevu kwa ajili ya malisho ya mifugo na yenyewe itakuwa iko salama. Kwa kimsingi nitaweka nguvu zangu nyingi katika idara hiyo ya maji pamoja na ardhi kwa maana ya kulinda maeneo ya mifugo na maeneo mengine yale ambayo yatakuwa ni ya elimu, afya na maeneo mengine yote ambayo kimsingi wananchi wetu wanahitaji kwa ajili ya ustawi wao.
Ndugu mgombea, nyaraka zetu zote ziko hapa. Tume fomu za uteuzi mgombea.
Nanja hoi! Mheshimiwa mwenyekiti wa chama kata, mwenezi, Mheshimiwa diwani mteule ambacho anasubiria kuapishwa, hakuna mambo mengine. CCM oye!
Kwa hiyo tu naomba tu niseme kwamba kwa vyama vya upinzani hapa Lepurko hatuhitaji, maana chama chetu cha Mapinduzi inatosha.
Aipoti enkarna ajo Nembur Sikerika, ekata e Lepurko, enkitongoji e Loosiminkori. Ore oldiwani otegeluaki ole kata e Lepurko. Nikincho Enkai enashe peyie kiomonoki Enkai piikutie osina tenkop ang'. Kiata shida enkare. Ore nchulei mepuoito esidai. Kake kincho ake Enkai enashe amu ore taata etijing'a ele, lasima piikidol endupot noonchulei onaa nkariak anaa ndaa oonkishu.
Kaji nanu enkarna Esther Melami, nara mwenyekiti oontomonok oltau le Loosiminkori. Naliki Enkai enashe. Ajoki Enkai ai ashe naleng' kinoto oldiwani ng'ejuk. Etaasaka yiok isupati Enkai pee kimanaa aiteru apa tolapa liokuni mpaka ena rishata. Nikijoki Enkai ashe amu ore enaa enategelua oldiwani naa ninye naitera agelu teshumata. Nikijoki Enkai ashe amu ore enaa enategelutua irkumok naa tenebo Enkai. Nikinchukuru Enkai eshumata amu ore ele diwani likinoto nikiata ajo ore tenebo Enkai neesaki yiok naagolo natii enakop enaa erripoki yiok indaat oonkishu, nitaki yiok iluanat naatumie nkishu nkariak nikitumie iltung'anak. Nikijoki Enkai ashe, kinchukuru naleng' piisho Enkai enkidimata tenebo oltung'anak lenyenak pooki. Kitejo ashe.
Kwa majina naitwa Oshimu Simon Laiza, natoka kijiji cha Nanja, kata ya Lepurko. Diwani aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi au aliyepita kwa kura za maoni ni Lorinyu Tumbaa Mkoosi. Ni diwani tuliyempa kura nyingi, tulimpa kura za awali za vishindo, ameshinda kwa kura nyingi. Tunampenda sana, tumemchagua. Tungali tunamtegemea kwamba ni kiongozi atakayekuja kusaidia kata ya Lepurko, jamii yetu kwa ujumla. Tuna hadha ya maji, tuna hadha za mabarabara, tuna Za kila kitu at least kata ya Lepurko tuko nyuma. Tunapata viongozi bora lakini tuko nyuma at least kwa maendeleo. Barabara inayoenda Eng'aroji hamna, barabara zinazounganisha vijiji vyote vinne hamna. Kwa hiyo kiongozi huyu tuliyempatia kura nyingi na aliyedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuteuliwa, tunategemea, tuna matumaini naye, tunampenda sana, tunampenda Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa miaka 5 tena. Kwa Fredi aliyepita kwa kura za kishindo tulimpatia kura, lakini tukiwa tuna mategemeo na yeye makubwa sana, kama vile alivyotusaidia awali kwa awamu yake yote. Tunategemea kwamba viporo ambavyo amemaliza kwa miaka 5 anakuja kumalizia ndani ya kata ya Lepurko na ndani ya wilaya ya Monduli. Lakini diwani tuliyemchagua tunategemea anakuja kusaidia mengi sana. Diwani mnyenyekevu, anaipenda CCM, anaijua CCM na anaijua matakwa ya wana Lepurko. Wana Lepurko wanahitaji nini?
OLDONYO Media, habari karibu nawe.